Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mfalme ALIKIBA, King Kiba, ameweza kutoa ya moyoni na kwa namna moja ama nyingine ameweza kutoa kile ambacho kinaonekana kumkera baada ya upande wa pili. Nazungumzia WCB ambapo tunaelezwa kwamba kila meneja ambaye kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitoa listi za wasanii waliofanya vizuri mwaka huu 2022. Mameneja hao wanatokea katika record label ya WCB ambapo tunaona Babu Tale pamoja na Sallam SK, wote wameweza kutoa listi zao. Sasa katika listi hizo tunaona Sallam hakumweka ALIKIBA, lakini Babu Tale ameweza kumweka ALIKIBA, au sio, katika namba ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana haimpendezi au haimfai kwa muziki ambao ameweza kufanya ALIKIBA mwaka huu 2022. Ni kwamba ameweza kutoa vibao vikali kama Utu na nyingine kibao. Sasa yeye ALIKIBA baada ya kuwekwa katika hizo rank, yeye mwenyewe ameweza kutoa povu kubwa sana, na ngoja nikusomea alichokizungumza ALIKIBA. Ametumia lugha tata sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inabidi utumie akili nyingi sana uweze kufahamu ni kitu gani ambacho amekimaanisha. ALIKIBA aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika, I think mmeshajulika kama ni lazima mchokonolewe. Mkato ndio mfunction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia mjomba Kimburu asiwachokonoe maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri. For your, akaweka caution. Sisumbuki tena. Najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndio waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii, who are you? Akaweka alama kuuliza, akasema nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show. Na unaona kabisa kwamba hapa ALIKIBA amechafuka kweli kweli, yani ni kwamba yeye hajapendezwa na the way wanavyo rank wasanii. Unajua kurank msanii kwamba mwaka huu amefanya kitu hiki, amefanya kitu hiki, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ALIKIBA kimeweza kumkera sana. Na kiufupi tu ni kwamba ALIKIBA yeye kama wengi wanavyopenda kumuita King Kiba, ni kwamba aliweza kutoa ngoma kali sana, na pia inasemekana kwamba wenyewe record label ya WCB ambao wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na viwango vya wasanii, wamekuwa wakimchokonoa sana ALIKIBA na kutaka kujua kwamba yeye atatoa maoni gani au pia inakuwaje. Sasa tunaona watu kibao sana ambao wameweza kulizungumzia hili jambo, lakini pia tunaona Babu Tale, au sio? Babu Tale ambapo kwa namna moja ama nyingine aliweza kutoa maoni yake, lakini tunaona hata Harmonize ameweza kuwekwa katika rank ambazo hazitakiwi. Kwa mfano katika rank ya Babu Tale, namba moja alimpa Diamond Platnumz, kwamba huyu ndio msanii namba moja aliyefanya vizuri 2022. Afu Zuchu tunaona ameshika namba 2, lakini namba 3 ikaenda kwa Mbosso Khan kutoka lebo ya Wasafi, lakini namba 4 ikaenda kwa Nandy, namba 5 ikaenda kwa Rayvanny, namba 6 ikaenda kwa Marioo, namba 7 ikaenda kwa Harmonize, namba 8 ikaenda kwa Jux, namba 9 ikaenda kwa Jay Melody, namba 10 ikaenda kwa Lavalava. Maanake Babu Tale amemkataa kabisa ALIKIBA na inaonyesha kabisa kwamba yeye haamini kiwango cha ALIKIBA mwaka huu 2022. Naona kabisa listi yake hapo ni kama amemkataa hivi ALIKIBA, au sio? Lakini ukija kwa Sallam SK Mendes, tunaona ALIKIBA ameshika nafasi au sio, ambazo hazitakiwi. Sasa wewe hebu shusha maoni yako uniambie, kwa sababu ukiangalia kiufupi tu ni kwamba ALIKIBA ameweza muziki kitambo sana na kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanya makubwa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia Kama unakumbuka vizuri kipindi hicho alikuwa anashindana sana na Diamond Platnumz, na tunaona wengi walikuwa wanajua uwezo wa ALIKIBA. Lakini kwa sasa hivi tunaona ALIKIBA anajiandaa kwa show pale Tanga, lakini pia tunaona anajiandaa kwenda kuwapa raha mashabiki zake. Kama unavyojua mziki mzuri upo King Music, au sio? King Music ndo kuna burudani kali, lakini pia tunaona yeye ameamua kujiandaa kuhakikisha kabisa kwamba anafanya show kali, au sio? Lakini pia tunaona kwa upande mwingine ni kwamba hawa WCB hawajaanza leo. Ukifuatilia kwa umakini zaidi utagundua kabisa kwamba wameanza kumchokonoa kitambo sana. Sasa yeye anasema kwamba hawa watu mpaka wachokonolee ndio function kidogo. Ni maneno fulani hivi ya hasira, kwa sababu kwa jinsi ambavyo yeye ameweza kuupeleka mziki mbali, lakini pia ameweza kushinda tuzo kubwa sana za kimataifa. Kiufupi tu ni kwamba hafananishi na mtu yoyote, au sio? Lakini sasa tunaona yeye mwenyewe ameweza kukasirika na kuonyesha kabisa kwamba hajafurahishwa na vitendo ambavyo vinaendelea vinavyoendelea na au vinavyoendelezwa na hawa WCB. Lakini pia kingine ni kwamba Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, lakini tunaona kabisa ni kwamba yeye wengi wanamuona kama ni mzee wa fitina kwa sababu kwa nini hajamuweka ALIKIBA katika hiyo listi? Lakini pia tunaona hata machawa nao pia wameonekana kuzungumza sana kuhusiana na hilo jambo, na inaonyesha kabisa kwamba hawaja, yani wameamua sasa au sio, kuunga mkono juhudi za mbunge wa Morogoro Mashariki Babu Tale kutumweka kabisa ALIKIBA. Lakini pia tunaona ALIKIBA yeye mwenyewe anasema kwamba hawa watu ataongea jambo ambalo litakuja kila mtu kumshangaza. Mambo yote yakishaisha tayari yeye atakuja kuzungumza jambo lake, au sio? Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi stay tuned, tusubirie kitu gani ambacho ataenda kukizungumza ALIKIBA kwa hawa watu ambao wanaonekana kumsumbua kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tunaona kabisa kwamba ALIKIBA ni kwamba hapendi watu wa mrank katika namna moja ama nyingine, hapendi kufananishwa au sio? Lakini pia kukuzwa ama majivuno majigambo, huwa sio mtu wa kuzungumza mambo mengi sana. Ni mtu mkimya sana, anatoa ngoma zake, lakini pia huwa hapendi hata machawa. Tunaona ni moja ya wasanii asio na skendo, lakini pia asiyekuwa na majivuno. Wewe una maoni gani kuhusiana na ALIKIBA? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.